Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusanya katika hafla tukufu kama hii. Mimi nataka kuwazindusha tu na maneno yale Ibn Sirin aliposema, inna hadha al-ilma dinu fandhuru amma ta'khudhuna dinakum, sema hii ilmu ni dini, tuitazameni dini yenu mnaichukua wapi? Ilmu huyu ukafanya ibada lazima una ilmu. Kwa hiyo lazima utizame, je, elimu yangu ndio dini yangu naichukua kutoka kwa nani? Ukichukua ilmu kwa ambaye hana adabu, nawe itakuwa pia huna adabu. Ukichukua ilmu kwa ambaye anamtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawatukana wanazuoni, na wewe unaingia katika kundi hilo hilo nawe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimwambia Ibn Umar, ya Ibn Umar, dinaka dinak ya lahamuka wa damuka, ambia lazimiana na dini yako, dini yako ndio damu yako, dini yako ndio nyama zako. Ndio fandhuru amma ta'khudh, khudhu dinakum mimman istaqama wala ta'khudhu anil ladhi malu. Ambia chukua dini yako kwa yule ambaye amenyooka, usichukue dini yako kwa yule ambaye amepinda. Maana ukichukua kwa hiyo kwa aliyepinda, na wewe utapinda hivyo. Na nukuu maneno ya Sheikh Muhammad Sheikh Ayub, tulikuwa tuko wengi na mimi nilikuwa nipo, akasema lazima uchunguze elimu yako uliichukua kwa nani,
Sallu ala Habibi Muhammad.
unachukua dini yako kwa nani, elimu yako unaichukua kutoka kwa nani? Akasema ukichukua elimu kwa mtu ambaye yeye huyo hana radhi na shekhe wake, aliachana na shekhe wako, na yako pia hiyo hiyo itakuwa ni kama ya ule mwalimu. Ukichukua elimu kwa ambaye hakuwa hana radhi za wazee wake, mashehe zake, haitakuwa na baraka, na moja moja hivyo hivyo mpaka mwisho itakuwa na baraka. Hiyo lazima kitu hiki tukitizame sana, sio kwamba kusoma ni kusoma tu, hapana. Ujue unasoma kwa ajili ya dini yako, umjue Mungu wako, umjue mtume wako, uwe na adabu za Kiislamu, uwe na adabu za kitalibu ilmi. Kwa hiyo ukikosea tu njia hiyo imenyoka, ukikosea tu ujue umekosea njia. Sasa Mwenyezi Mungu atufahamishe, tujue tuchukue elimu zetu kutoka wapi, tuchukue kwa wale ambao Mungu amewaridhia na mashehe wameridhia. Wa kamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.